Mbele. So leo Prezzo Logistic Mouldings nimerudi tena pale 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 tu. Hapa ni maeneo Ukambani, niliwaeleza nikawaambia Runda Karen tunaleta Ukambani. Kitu ya kwanza, ingia hapo YouTube, subscribe my channel najiita Prezzo Logistic Mouldings, pale Facebook najiita Prezzo Logistic Mouldings, na niko na page pale Facebook najiita Prezzo Logistic Mouldings, pia niko na website najiita Prezzo Logistic Mouldings. Kitu ya kwanza ukiangalia hapa nyuma kuna perimeter wall. So tunaendelea na kufanya molding, ndio tunamaliza, ndio nikuje sasa nianze painting. Kuna watu pale wanasemanga Wakamba wanapenda yellow, Wakamba wanapenda green, Wakamba wanapenda blue, Wakamba wanapenda black. No, hizo rangi zote mnasemanga Wakamba wanapenda, hakuna kitu kama hiyo. Unasikia watu wanasema, "Prezzo, tafuta Mjaluo kuja kudesignie ile rangi utaweka hapa kwako." Never. Prezzo Logistic Mouldings, rangi ile nitaweka huku kwangu cause nataka kuleta Karen Runda Ukambani, nitaweka white and light grey. Ukuta kwa ukuta, mimi ukuta wangu nimepiga plaster, nitaweka rough, nitawekelea rough juu yake niweke light grey. Molding zote zinaenda na white. So itakuwa ni hata si State House, itakuwa ni palace. Runda Karen tunaleta Ukambani, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. So ukiangalia kuna watu wanaweza sema, "Prezzo, mbona hii ukuta yako haujajenga straight eh? Unajenga straight, inaingia ndani, inakuja tena, inakuja inasonga mbele." Kitu ya kwanza mjue, huku tumejenga ni kwa mlima, na nilikuwa nataka kutafuta outside garden, eh? Na hiyo garden yangu nilikuwa natafuta pale juu, so ni mchanga nilikuwa nalima side ya nyuma ndio nipate level na kuja kumwaga mahali hii ukuta iko. So kama ningejenga straight, hiyo mchanga ingesukuma hiyo ukuta. Ndio unaona hii ukuta yangu nimejenga hivyo. Kuna siku niliposti pale Facebook, watu wanaanza kuongea mengi wakisema, na mimi nikanyamaza kwa kitu ya kwanza mi siongeangi mengi. Unajua kila mtu anakuanga na touch yake. Kuna mtu anaweza sema hizi ni zile kona, sijui wezi wanaweza jificha kule, sijui wezi wanaweza fanya tu, unanyamaza. Kitu ya kwanza unajua na unajua kile kiko kwa akili. Hata architect ya kuje, hata uende wapi, perimeter wall, cause kule side ya nyuma tumeweka mchanga, tumebackfill, tumejaza mchanga ndio nikuje kupanda nyasi. Kaa huu kuta ningejenga straight, ingeangushwa na mchanga kitambo. Ndio maana umeona nimejenga hivyo na imeleta ka design mzuri, nayo molding zimeenda shule bwana. So hii kazi yangu mimi niliwaambia si kusomea moldings, hii yangu ni talent. Wenye walisoma pale kitambo ulikuwa tunasoma, kuna somo ilikuwa inaitwa art and craft, ndio hii sasa. Art ndio hii naitumia hapa kwangu, na mimi nilikuwa hodari kwa kuchora pale, so kazi naona iko sawa. Mouldings zinakaa ni kazi zimeenda shule. Mouldings hapa zimeenda shule, hatubahatishi ha? Hatubahatishi. Wanajua Prezzo pale anatuanga kazi mzuri sana. Kazi yangu inakuanga mzuri sana, hata pale tumewafanyia kazi wameshukuru sana, wanasema, "Prezzo, congratulations, umetufanyia kazi mzuri." Clients wangu wa diaspora, angalieni kazi ndio hii. Ukitembea Kenya mzima huwezi ona perimeter wall imedecoratiwa kama hii. Je, na tukipaka rangi itakuwa ni mauano. Mambo tu ni polepole, nitawapeleka tu polepole nikiwaonyesha venye tunaendelea na utaona kazi yangu. Kuna watu wanauliza mbona hii perimeter wall jamaa umedesign hii kitu, hii kitu umeweka moldings zingine safi sana. So ukiona hata utembee Kenya mzima huwezi pata perimeter wall imefanyiwa moldings kama hii ya Prezzo. Hii ni kazi yenye nafanya, lakini tutakuwa tunawafanyia. Niliwaambia mimi na design nyumba na compound yangu kulingana na venye iko na venye umejenga nyumba yako, venye umejenga perimeter wall, lakini haina shida, hakuna mkate mgumu ya chai. Mambo iko sawa, acha tutembee tu kidogo muone venye tunaendelea. So ukiangalia kazi ndio hiyo, kazi inatoka vizuri sana. Ukiangalia mahali So ukiangalia mahali hii skirting imefika kutoka chini, nimepima hiyo ni 2 feet. Nitarudi the other side, hii side, nitarudi hii side nikuje nijenge sasa mawe 2 feet. Hii level na hii level ya hii mawe this side itakuwa the same level. So nitakuja niweke red soil, ni backfill na red soil, ndio nikuje sasa hapa nipande tu Nyasi na nikuje nipande zile maua watu wa Karen na Runda wanapendanga kupanda kule. Mi sitaweka zile mnasema oh, mi nachukua idea za Runda na Karen ndio naleta huku Ukambani. So utakuwa unapata ukiwa pale juu ukiangalia, utakuwa unaona maneno iko sawa. So saa hii ndio tunaendelea na mouldings pale. Ukiangalia pillar kama hii, pillar kama hii, hii inanichukua ndio ishe siku 5 ndio ikuje ishe. So hapa tumekaa like 3 weeks, nilikuwa na vijana wangu tukiendelea kazi pole pole na itakuja kuisha. So next week ndio nitamaliza hii perimeter wall, na ikiisha sasa itakuwa imebakia rangi peke yake, na tukikuja kupaint tutakuja tena tuende house tour muone kila kitu, na msisahau lazima tuwaite housewarming, eh. So tunaendelea kila kitu. Ukiangalia hii level ndio iko kule mwisho, hii level ndio iko the other side. Niliwaambia molding zangu hakuna siku moja utapata imeinama, utapata ukuta haina kabiru. Zote tumeweka kabiru, kila kitu level ni the same, the same, the same, the same, na mambo iko sawa. So tunaendelea tu polepole, na usisahau tuliwaambia tunatumia binding wire stainless, na tunatumia fine sand na cement, na ukiangalia kazi iko sawa. Hiyo ni moldings imeenda shule na huyu jamaa ndio anafanya hiyo kazi. Kazi safi iko hapa ya Prezzo Logistic Mouldings. Wacha tuwatembeze kidogo muone venye tunaendelea. Ukiangalia zile perimeter wall ya ndani venye nimedesign, si venye nimedesign side ya nje. Niliwaambia pale na design nyumba yako kulingana na venye umejenga. So mambo iko sawa, tutazunguka ndani uangalie kila kitu ndio, na mambo iko sawa. So kazi ndio hiyo. Namba yangu ya simu ni 0726675694. So hapa ni side ya ndani sasa, tulikuwa tunaonyesha sasa side ya nje. Hapa tumerudi sasa side ya ndani. Ukiangalia kule tuko na flower bed na bado hiyo ingine.